Asante sana, asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2 Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa mubashara live. Tupo msikiti wa Mtoro hii leo la asri katika busati la Mtoro. Ndugu watazamaji mnaotutazama ndani na nje ya Tanzania, mbele yenu leo yupo Fadilat Al-Sheikh Ad-Da'i ila Allah, Fadilat Sheikh Hamid Ibn Mas'ud Jongo Al-Qadiri, mjumbe wa baraza la ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Manyema jijini Dar es Salaam, akitujia na mada isemayo umuhimu wa kiongozi wa dini katika nchi. Umuhimu wa kiongozi wa dini katika nchi. Nini kuwa na kiongozi wa dini katika nchi na imam? Sheikh, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwanza kabisa nishukuru kwa mara nyingine tena kwa kutunukiwa nafasi hii ambayo
Yako Sheikh.
ingawa Sheikh Abbas ananiambia nafasi yangu, lakini pia mtu hata katika nyumba yako siku nyingine unaweza ukapisha hodi usijibiwe, waliomo ndani wasikujibu. Lazima na wewe utapata kigugumizi cha kuingia ndani ya nyumba yako, lakini ukijibiwa pia inapaswa ushukuru kwamba nimejibiwa. Lakini nisisitize kusema kwamba hii ni nafasi adimu na pia ni nafasi adhimu
Mashaallah Sheikh.
kuipata, kuzungumza na nyuso tukufu kama hizi ambazo zote zimetawadha udhu unaoitwa nurun ala nur, na zimesali nyuso hizi simahum fi wujuhihim min athari sujud.
Ya Allah.
Kwa hiyo nashukuru sana kuwa mbele yenu tena kwa mara nyingine niseme hayo maneno ninayokusudia kuyasema. Lakini pia kabla sijaanza kusema, niwashukuru kwanza watumishi wa hii ZBC2 wema unaoendelea. Hawa watumishi namuomba Mungu na kamera zao hizi na vyombo vyao hivi wakatutumikie tena kule peponi, wakati tutapokuwa tunasema waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin.
Allahu Akbar.
Na wao wanarusha, atasikiliza nani? Mungu anajua mwenyewe siku hiyo.
Allahu Akbar.
Lakini namuomba Mungu na hawa na kamera zao waingie nazo peponi.
Amina ya Rabbi.
Kama zitafanya kazi haya, zisipofanya kazi naamini Mungu ataamua zifanye kazi, kwa sababu tunachokitaka sisi ndicho kitachokuwa peponi tukiingia peponi.
Hapo rudia Sheikh.
Kule peponi tukiingia, miongoni mwa ufalme wa peponi kwamba kile tunachotaka sisi ndicho kitachokuwa,
Yaani ukitamani jambo unapewa.
chochote kile. Hata ukitamani haya mambo ya kesho Jumamosi yatakuwa. Wa fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, chochote kile kinachotamaniwa na nafsi zenu ndicho kitachokuwa, na kile mnachokitaka kije ndicho kitakuja.
Nishakuelewa. Nishakuelewa. Swali hapo hapo Sheikh. Na yule mke wako huko akisema nileteni.
Ataletwa
Sallu ala nabi.
na mume naye na mke naye akimtaka mumewe, hata yule wa zamani ataletwa peponi tu.
Shida uingie peponi tu. Mwenyezi Mungu atujalie pepo jamani.
Ukiingia peponi ule unaitwa ufalme wa milele.
Allahu Akbar.
Wenzetu upande wa kushoto wanaita ufalme wa milele, ndio vile vile ni ufalme wa milele, ufalme, kwa sababu ile pepo unairithi inakuwa yako, na ikiwa yako unakuwa na haki ya kutumia unavyotaka. Mungu ametupa hilo. Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, sisi tuliokutana hapa na wazee wetu na kina nani wote tukakutane tena peponi. Lakini pia nisisahau kumwombea yule ambaye mali zake hizi kaziweka sabahlala kwetu sisi, tunatumia tunavyotaka. Sheikh Salim Bakhresa, Mungu amrehemu, leo yuko hai, Mungu amrehemu akifa.
Sana. Amin ya Rab. Amin.
Lakini leo kuna watu sijapata kusikia wakirehemewa hapa. Sasa leo naomba na sisi tuwarehemu wazee wetu. Wa kwanza Sheikh Mas'ud bin Khatib Jongo, wa pili Sheikh Ramadhani Abbasi babangu mdogo. Sheikh Ramadhani Abbasi babangu mdogo.
Allahu Akbar.
Dada zangu walikuwa hawaolewi hapa mjini ila awaozeshe Sheikh Ramadhani Abbasi babake huyo. Namuomba Mwenyezi Mungu awarehemu wazee hawa, awaweke mahala pema peponi, na sisi tuwakute peponi na watuite peponi.
Allahu Akbar. Amin. Amin.
Niingie katika mada. Mada yetu kama alivyoitaja Shekhe, umuhimu wa kiongozi katika nchi na imamu. Kabla sijaingia katika maudhui hiyo, naomba nizungumze kuhusu nidhamu na utaratibu na itifaki. Kuna kitu kinaitwa nidhamu, utaratibu, itifaki. Sisi mara nyingi tukisikia itifaki, maanake ni mambo yanayowahusu watu wa serikali na shughuli zao. Kumbe itifaki iko kwenye Qur'ani na wahusika wa kwanza ni sisi Waislamu kuwa na itifaki. Tushuke kwenye surati Yasin, ziko aya 4. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Hii hapo ndio asli ya itifaki katika Uislamu na ndio asli ya itifaki duniani.
Allahu Akbar.
Iko ndani ya Qur'ani.
Ndani ya Qur'ani katika surati Yasin imetajwa ndani ya aya 4.
Mashaallah Sheikh.
Mungu anasema dalili na uthibitisho kwao ni usiku. Tunachomoa usiku, tunachomoa mchana kutoka kwenye usiku. Naslahu minhu nahar, kinakuja kiza. Fa idha hum mudhlimun, kinakuja kiza. Utaratibu huo. Washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linatembea katika lile eneo la kituo chake. Dhalika taqdiru al-azizi al-alim, hayo huo ndio mpango na makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi mjuzi. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, na mwezi tumeupangilia vituo, unakwenda mpaka unarudi mdogo, siku unayoandama kalurjuni alqadim, kama kopo la zamani, kopo la mtende la zamani mwembamba. Utaratibu. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, si jua ambalo linatakiwa liwahi mwezi. Jua likiingiliana na mwezi tunapata kiza mchana, na wakati sio wakati wake kwa sababu ya maingiliano. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu nahari, wala usiku hauwezi ukautangulia mchana. Wa kullun fi falaki yasbahuna, kila mmoja yuko katika sekula yake, seko yake, wanaogelea humo. Hiyo ndiyo nidhamu, na hiyo ndio utaratibu, na hiyo ndio itifaki, na hiyo ndio protocol. Mungu ametupangia hivyo, ametuonesha. Hiyo ndio nidhamu, na hiyo ndio utaratibu, na hiyo ndio protocol. Nidhamu na utaratibu katika kila jambo inahitajika. Lazima kuwepo na nidhamu na utaratibu ili mpate heshima, kwa sababu watu wenye nidhamu na utaratibu ndio wanaoheshimika. Watu wasiokuwa na utaratibu wanaishi kwa vurugu, hawawezi kuheshimika hata kama wanastahiki kuheshimika. Ndio maana Mungu ameweka taratibu kuanzia kwenye ndoa, familia. Pale tunapojenga familia, Mungu kaweka utaratibu unaosema arrijalu qawwamuna ala nisaa. Huo ni umuhimu wa kiongozi. Lazima ndani ya familia kuwe na kiongozi anayeongoza. Mungu amemtaja akasema arrijalu, wanamume ndio qawwamuna, wasimamizi, ala nisai, kwa kina mama wake zao, sio kina mama wote, wakezo.
Ndio mafahamu yake. Parudie hapo Sheikh.
Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanamume ni wasimamizi juu ya wanawake, yani juu ya wake zetu. Huwezi ukawa msimamizi juu ya mama yako, ingawa mwanamke.
Allah.
Mama yako ndio mama yako tu, yeye anakuwa msimamizi kwako.
Imeeleweka hiyo.
Akikwambia mke huyu mwache, mwache.
Swali hapo hapo Sheikh. Nisikuwa leo.
Akikwambia mwache, mwache.
Mwache. Usitoke hapo Sheikh.
Sitoki.
Sababu ninakuamini hilo. Kwa hiyo naweza nikakuingilia kidogo mzee mwalimu wangu. Ina maana kisheria kama mama yako anakuambia mwanamke fulani mwache,
Mwache.
la haula wala quwata, tumekwisha watu wengi.
Lazima tuwaheshimu mama zetu, wana nafasi kubwa. Mungu anaposema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi kwa wanawake. Wanawake wenyewe sio wote, sio na mama yako. Mama yako yuko juu yako.
Mwaga ilmu Sheikh.
Wanamume ndio wasimamizi katika familia zao, wake zetu na watoto wetu. Hiyo nidhamu, lazima kuwe na kiongozi, na umuhimu wa kiongozi unaanzia hapo. Ndani ya nyumba kuwe na mwanamume kiongozi anaiongoza nyumba, sukani ashike yeye, isishikwe na watu wawili. Ikiwa gari tumepanda watu wote, lakini haishikwi na watu wawili, lazima ashike mtu mmoja tu, na maamuzi ni yake. Tunaweza tukamshauri, lakini maamuzi ni yake. Na ndani ya nyumba zaidi, mwanamume ndio ashike sukani ndani ya nyumba.
Sheikh samahani kidogo. Limeingia swali pengine linaweza likanitoka. Swala la mama hapo kuambia mwanamke huyu mwache, unamwacha. Je, akisema nataka kama mama yako nyumba fulani na nyumba fulani unipe, hiyo kuacha mbali mke. Sasa kaingia kwenye mali sasa mama anasema nataka nyumba fulani na nyumba fulani unipe.
Mpe mamako, mpe.
Basi twende mbele Sheikh. Kazi ya wazazi wawili nzito kidogo.
Mpe. Usipompa utakosa radhi. Mpe mamako.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Waislamu tunatakiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume tuishi kwa nidhamu, tuishi kwa utaratibu, kuanzia pale tunapojenga familia. Maana familia inaanza kujengwa kwenye jamii, yani jamii inaanza kujengwa kwenye familia. Kwa hiyo nidhamu ianzie pale, alafu iende mpaka mwisho. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sala, naomba tuwe makini katika kusali, tunavyosali. Tunaposali, mimi imamu hapa, nyuma yangu kuna mtawala, mfalme, rais, waziri mkuu, nani wako nyuma yangu. Utawala wao wote walio nao, waziri mkuu wao wote walio nao, sijui cheo gani walicho nacho, Brigadier General midhali yuko nyuma yangu. Kuna neno hilo ni la haki, akilisema kabla yangu huyu hafai. Akilisema kabla ya imamu ni neno la haki sana, hakuna haki zaidi ya neno hilo, lakini akilitamka kabla yangu hana swala. Neno Allahu Akbar ni neno la haki, ni neno ambalo ndilo linalomfanya mtu sasa ajulikane kwamba yuko ndani ya sala. Lakini kwa nidhamu aliyoiweka Mungu, hili halisemwi na maamuma wote kwa tabaka zao zote, mpaka kwanza atangulie imamu kusema Allahu Akbar, ndo na wewe nyuma yake useme Allahu Akbar, utakuwa ndo umeingia katika sala, na sala ya jamaa utakuwa umeipata. Ukisema kabla ya imamu Allahu Akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa kweli, lakini midhali umeisema kabla ya huyu imamu ambaye anaweza kuwa wakati mwingine lofa kwako wewe mpuuzi sana, lakini ndio kishawekwa imamu huyu. Kama ukisema kabla yake, sala yako ni batil, huna sala. Jamaa Umeikosa ikiwa ulikuwa unakusudia kusali nyuma yake, sala batil na jamaa umeikosa, mpaka useme tena Allahu Akbar baada ya kusema imamu wako. Hiyo ndio nidhamu ya kwanza. Pili, umemaliza kusali, unataka kumaliza kusali. Sisi tunapotaka kumaliza kusali, kwanza tunasoma tashahudi. Tashahud ile atahiyatul mubarakatu mpaka ila akhirih. Ile baina ya imamu na maamuma, inawezekana maamuma ana spidi, imamu spidi yake ndogo. Maamuma ukimaliza tashahud huna nafasi, hata kama una haraka namna gani, huna nafasi ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mithali imamu hajasema. Ukisema kabla ya imamu, sala yako batil. Ukisema hilo ni neno sahihi, lile neno lenyewe ni sahihi, lakini hapo ulipolisemea unakosana na imamu kwa sekunde moja. Mithali imamu umekosana naye kwa sekunde moja, umetangulia wewe, alafu ndo akasema imamu, sala yako batil. Hiyo bil ijma'i.
Sheikh Saman, jamii ijmaa wawekee sawa.
Ijma'i manake kwa makubaliano ya wanazuoni wote kuanzia zama za masahaba mpaka tabiina mpaka tabi'i tabiina ila yaumina hadha wa ila yaumi alqiyama, haitobadilika. Kwa nini imewekwa hivyo? Imewekwa hivyo kwa sababu watu sisi kimaumbile tunapishana tabia, hatulingani. Msikiti mzima huu na watu wote wanaonisikiliza, mamilioni ya watu, hakuna hata mmoja ninayelingana naye tabia, wala hakuna hata mmoja ambaye nyinyi mnalingana naye tabia. Sote tunapishana tabia, sote. Wadalilu ala dhalik, dole gumba. Ndio maana kuna saini ya dole gumba kuthibitisha watu wote duniani hawalingani. Hizi banana ambazo Mungu amejivuna kwa kusema bala qadirina ala an nusawia banana, sisi tunaweza tukazisawazisha zikalingana zote, na sisi ndilo tumeziweka hizo, hazilingani. Dole hii saini ya dole gumba hii ndio inayothibitisha kwamba watu tabia zao hazilingani. Mke mpende utakavyompenda, mume mpende utakavyompenda, ili muishi pamoja, mwendane, mmoja awe chini, mmoja awe juu, ndio mtakwenda. Lakini kulingana alafu mwende sawa, hamtokwenda. Mtu kama watalingana ata drop, atakuja mpaka katika kiwango alicho mwanamke mkewe, au mke atakuja mpaka sawa sawa na mumewe. Hawatoupata usawa wa kulingana tabia na matakwa, itapishana tu. DNA za watu zinapishana, lakini za baba na mtoto zinalingana. Inajulikana mtoto huyu kwa wa huyu, DNA hizo. Lakini dole gumba abadan, kwa sababu DNA sio tabia. DNA ni alama, chapa ambayo inathibitisha kwamba mtoto huyu ni wa huyu, damu hii ni ya huyu.
Kwa sababu ya kutolingana tabia watu, lazima kuwe na muamuzi atakayesema sasa tufanye, kwa sababu pasipokuwepo na muamuzi watu wataingia ndani ya swala ovyo ovyo, itakuwa haijulikani imamu nani na maamuma nani, au watatoka kutoka kwenye swala ovyo ovyo, pia itakuwa haijulikani imamu nani na maamuma ni nani. Mungu akaweka utaratibu, huthubutu usithubutu kuingia ndani ya swala kabla ya imamu wako, na wala usithubutu kutoka katika swala kabla ya imamu wako. Na hivyo hivyo Mungu amelipandisha hilo mpaka kwenye uongozi, sawa sawa ukiwa uongozi wa kidunia au uongozi wa kidini. Tumejazana hapa msikitini, mimi na nyinyi. Kwa mkao huu tulivyokaa, mimi nitaelewa na nyinyi mtaelewa nikisema kwamba hapa hakuna korona. Kweli si kweli? Lakini mimi ninayo haki ya kusema Tanzania hakuna korona, ninayo haki. Lakini hapa tulivyokaa, huu ni mkao wa korona huu.
Sio corona.
Huu mkao unaonesha mkao kwamba hakuna korona. Lakini wasemaji rasmi kutoka katika mamlaka zinazohusika wanasema korona ipo. Na sisi ni wajibu wetu kuamini kwamba korona ipo na tuchukue tahadhari. Ni wajibu wetu kuamini kuwa korona ipo na tuchukue tahadhari, na asithubutu yoyote katika sisi, japo kuwa unaamini wewe kama kwamba hakuna korona, lakini usithubutu kusema hakuna korona ukawa wewe ndio mtangazaji, kwa sababu wewe si msemaji wa serikali katika jambo hilo. Nidhamu inatutaka tukubali kwamba korona ipo, na ni wajibu tukubali kwamba korona ipo, ingawa Mungu katupa afueni sisi hapa hatukukaa distance hapa, tumekumbatiana. Juzi tulikuwa katika uwanja wa Taifa katika mashindano ya Qur'ani, watu tumesongamana. Tulikuwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee katika mashindano ya Qur'ani, watu tumesongamana. Na naamini kesho saa 1 uwanja wa Taifa watu watasongamana tena kwa jambo lao. Watu wana jambo lao hivi.
Hamna tarawih kesho. Watu. Hakuna tarawih kesho, wanafanya mambo.
Mungu atatusaidia tusali tarawehe, mambo yale yaishe kabla ya tarawehe.
Amin. Amin ya Rabbi.
Lakini watu kesho wana jambo lao na watasongamana pale uwanja wa Taifa, wala huwezi ukajua kwamba nchi hii ina korona, lakini korona kwa mujibu wa tangazo la serikali, korona ipo. Na sisi tunatakiwa lazima tufate kwamba tangazo lile ndio linalohusika. Asije wala daktari wa wilaya wala nani hatakiwi kusema korona ipo, lazima korona ipo. Lakini mkao tunauona kwamba kama korona haipo, mkao hii tumshukuru Mungu. Wenzetu wanaangamia huko, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Nidhamu. Tunakuja kwanza kabisa, namuomba Mwenyezi Mungu atakabal saumu zenu na mie pia nitakabalie nyuma yenu, atakabal sala zenu pamoja na mimi kama nimesali, atakabal sadaka zenu mlizotoa pamoja na mimi kama nimetoa, Atakabali kila la kheri ambalo mmelifanya ndani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na Mungu akuhitimishieni Ramadhani yenu kwa hitima njema. Mungu akuwafikisheni kupeana mikono na malaika siku ya Idi
Amina ya Rabbi.
popote mtapokuwepo, na mkono wako ukigusana na malaika, midhali malaika haingii pepo, haingii motoni na wewe huingii motoni. Midhali mkono wako umeshikwa na malaika siku ya Idi, malaika hatoingia motoni na wewe hutoingia motoni, ila ukitaka mwenyewe, uking'ang'ania utakwenda.
Hapo hapo swali Sheikh, ili watu wapate kufahamu. Kuna malaika maalum siku ya Eid huwapa mikono au huwasalimia.
Unapeana nao mikono sasa, wewe wenyewe uhisi tu unasalimiana nao kwa kupeana nao mikono.
Najua. Msalieni Mtume jamani.
Na Mtume ndio maana akatuelekeza kwamba mtu akenda kuswali Idi kwa njia, akapita njia fulani, wakati wa kurudi apite njia nyingine ili asalimiane na malaika wengi zaidi kuliko pita njia nyingine ili ukutane na malaika wengine.
Allah.
Wakikusalimia wengi wale watakufanyia shufaa wale siku ya Kiyama. Jamani, huyu mwenzetu huyu mzee unampeleka wapi? Sasa malaika akisema huyu mwenzetu, maana na wewe umekuwa kama malaika hivyo. Sasa utakwenda motoni tena. Wakisema huyu mwenzetu chama kimoja. Kwa hiyo Mungu atutakabalie hayo yote. Lakini kuna changamoto inakuja na ambayo ndio imenifanya na mimi nije hapa nije kuongea leo. Humu msikitini humu leo mwezi ngapi? 20 ngapi?
24.
24. Humu msikitini huyu bwana ananiambia 24, lakini inawezekana nikamuuliza mwingine akaniambia leo 25. Tatizo limeanza hapo. Tumefika fikaje huko? Kuwa huyu ananiambia 24, yani leo kafunga mwezi 24, na kuna mwingine kafunga lakini 25. Huko tumefikaje? Jawabu, huko tumefika kwa sababu tumeacha taratibu na nidhamu alizotupangia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taratibu gani? Mungu amesema ndani ya Qur'ani, qul ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wa Mwenyezi Mungu na kiongozi wenu wa dini. Ulil amri minna, kiongozi wetu wa kiroho kwanza. Hawa viongozi wa dunia ni namba mbili. Nambari 1 kwetu ni kiongozi wetu wa dini. Na ikiwa nambari 1 kiongozi wako wa dunia, utakuwa kafiri, we midhali wewe ni Muislamu. Hii wazi wazi, haina kigugumizi. Wewe ni Muislamu alafu ukaatakidi kwamba kiongozi wako nambari 1 ni kiongozi wa dunia, umekufuru. Kiongozi wako nambari 1 ni yule kiongozi wako wa dini. Mungu amesema atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Hakuishia wa ulul amri akanyamaza, hapana, minkum, katika nyinyi Waislamu. Haina maana hawa viongozi wa kidunia tusiwatii, na wao kuna wajibu wa kuwatii, lakini namba 2, kama gea vile, kama gea za gari, ukianza kunyanyuka unanyanyuka na gea moja, alafu unakwenda mbili, au sio bwana? Ukienda kinyume cha hivyo gari itakwenda au itakwenda ovyo ovyo, itaunguruma ovyo, au sio bwana? Na wakati mwingine injini itanoki. Zote ni gea, zote ni gea, lakini kila gea ina wakati wake wa kutia.
Vinaweza kuwa vitu vyote ni vikali kwa wale wanaonyoa ndevu, kwa wale wanaonyoa ndevu. Hivi unaweza ukachukua shoka kali sana, umekaa bazani unanyoa ndevu, watu watakuita chizi au kuita chizi?
Chizi Sheikh.
Chizi.
Au panga.
Lakini umechukua wembe mkali sana, unakwenda kukatia gogo kubwa, unakata kwa wembe huu wembe unakatia gogo. We chizi sio chizi? Kwa sababu umeweka kitu si mahala pake.
Chizi Sheikh.
Wembe mkali sana, na ukali wake wote unafaa tu kwenye hizo ndevu zako, kama inaruhusiwa kuzinyoa, lakini ni sunna kuziacha,
Mashaallah.
na wengine wanasema wajibu kuziacha, vyovyote itakavyokuwa. Lakini Mtume alikuwa katha lihya adhima ar-ra'si sha'ruhu ila ash-shahmati al-udhuniyya. Mtume alikuwa na ndevu nyingi, ana ndevu nyingi, ana ndevu nyingi Mtume. Na sisi wafuasi wa Mtume si wafuasi wa Mtume.
Wafasa Mtume.
Hii kuweka ndevu za kiushikaji ushikaji, hii kuwaridhisha wake zetu tu, kwa sababu unajua lazima Watanzania hayo kupendeza basi na nani haya
Ndevu za nini Sheikh? Za kiushikaji.
za kiushikaji zile sasa Lakini ndevu ziwe kama za ubwana hapo hizo na bwana ile pale sawa sawa, ndio.
Allahu Akbar.
Lakini hizi za kushikaji ndio ni haki, yani wala hiyo wala haina nani, ni haki. Haki lazima izungumzwe hivyo hivyo, tuache hivyo hivyo. Haki ibaki vile vile, hata kama umeasi na nani, lakini iache, usiguse ile.
Lakini asili Mtume mwenyewe akiweka ndevu nyingi.
Ndio Mtume kaweka ndevu na kasema afu liha wa qassu shawarib wa khalifu almajus, nendeni kinyume na majusi, achieni ndevu, kateni masharubu. Isipokuwa sasa siku hizi wale majusi wenyewe nao wana ndevu. Sasa hapo wametuchanganya sasa. Hao majusi wenyewe nao wana ndevu tena nyingi kweli.
Msaleni Mtume Muhammad.
Sasa lakini nafsi ya hadithi ibaki pale pale, iheshimiwe. Mithali Mtume kasema iheshimiwe.
Allahumma salli sallim, Allahumma salli sallim, Allahumma salli sallim.
Lazima tuheshimu Mtume. Kwa sababu ya nini? Qur'ani inatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote alichokuleteni Mtume chukueni, kifanyeni kazi. Alichokukatazeni komeni. Unaona hivyo? Kwa hiyo tuelewane hapo. Sasa nidhamu inavunjika. Mungu amesema qul ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Hiyo ndio Qur'ani inasema. Lakini pia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba tena katika sahihi Bukhari na Muslim, ala almar'i almuslimi as-sam'u wat-ta'a, inamlazimu mja Muislamu awe anamsikiliza kiongozi wake na anamtii, fima ahabba au kariha, ikiwa jambo lenyewe linakupendeza au halikupendezi. Midhali kiongozi wako kakuamrisha, unatakiwa usikie na kutii, kwa maana utekeleze. Illa an yu'mara bima'siyatin, illa kiongozi wako huyo akikuamrisha maasiya, kumuasi Mwenyezi Mungu, fala sam'a wala ta'a. Akikuamrisha maasi hakuna kumsikiliza wala kumtii. Hiyo ndo nidhamu anayoitaka Mwenyezi Mungu na Mtume tuwe nayo, tuishi nayo. Ukiona mji wote ule kwamba leo wengine 20 na ngapi na wengine 20 na ngapi, ujue hapo wameachana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa niulizeni jamani, nyinyi mko radhi sisi tunadai kuwa ni Waislamu alafu tuachane na Qur'ani na sunna kweli? Tuache Qur'ani na sunna wakati ndio mwongozo wetu. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada Kitab Allahi wa sunnati, nimekuachilieni vitu viwili, muda wa kuwa mmeshikamana na vitu viwili hivyo hamtopotea baada yangu milele, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, yani Qur'ani na sunna. Haingii akilini. Tumesali alfajiri sote msikiti huu, tumesali ya dhuhuri sote, tumesali alasri sote hapa, tumesali magharibi, tutasali magharibi insha Allah sote, tutasali al-isha sote. Ikifika wakati wa tarawehe, huyu anasema 8, huyu anasema 23. 8 zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani 11 pamoja na witri. 13 zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimethibiti. Lakini na 23 zimethibiti. Leo sasa ninaanzisha mgogoro makusudi, na hizi 23 zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa
Kazi inaanza hapo. Dalili naianzisha mimi kazi yenyewe.
Wadalilu ala dhalik, rakaa 23 amezianzisha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Akamwambia Ubay ibn Ka'b, salisha jamaa ndani ya msikiti wa Mtume wakati wa utawala wa Sayyidina Umar awamu ya pili. Sayyidina Umar ndiyo nani? Sayyidina Umar jawabu lake hapa ni yule ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu mimi na sunna watazokwenda nazo makhalifa wangu walioongoka baada yangu mie.
Ala
Umari hayumo.
Allah yumo
Umari anaweza akazusha katika dini? Hasha wakala, hawezi kuzusha. Masahaba kwa mujibu, sisi sote ni ahli sunna wal jamaa tuliomo msikitini humu, najua asilimia 99, maana Shia anaweza kuwepo kaja kusikiliza, lakini ninajua hapa asilimia 99 hapa, kama sio 100% ni ahli sunna wal jamaa. Inawezekana Shii kaja kusikiliza darsa, marhaban, lakini sote ni ahli sunna wal jamaa, au sio? Sasa ikiwa sisi ni ahli sunna wal jamaa, tunasema hivi, as-sahabatu kulluhum udul. Miongoni mwa misingi yetu ahli sunna wal jamaa kwamba anna as-sahaba kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Tukishakuwasifu waadilifu, alafu tukiwa tunawatuhumu wamezusha tarawih, sifa hiyo inaendana hapo?
haviendani
Aya, wale tunaogombana nao kwamba wanawatukana hawa, hamuoni kama tunawaunga mkono hapo? Indirect. Kuna watu tunakosana nao, kwa nini wanawatukana masahaba? Umar ibn al-Khattab ndiye alianzisha rakaa 23, na ameanzisha hizo masahaba wengine wakubwa wakubwa wakiwepo, yupo Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, hao kina Ubay ibn Ka'b na wengine wengi tu wapo, hawakumguna. Uje kumguna wewe leo mwanafunzi wa Google,
eh?
mwanafunzi wa ustadhi Google, hilo jina lake tu Google, jina ambalo wala halina alikupigwa randa wala alikupiga pasi wala TBS haikumuhuri wa kugongwa. Google, YouTube, Majina ya afya hayo, majina ya biashara, ndio amekuwa ndo mwalimu wetu. Sayyidina Umar ndiye alianzisha. Lakini maudhui yangu sio tarawehe, lakini maudhui yangu ile kuwa tunakhtalifiana mpaka tunafika kukufurishana, mpaka tunafisha kubidishana kwa sababu ya tarawehe. Ukiswali rakaa 11 au 13 asabta sunna, na anakayeswali rakaa 23, 36, 40 faqad asaba sunna,
Mpaka 40 shekhe.
mpaka 60, mpaka 100. Kwa sababu nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa kuhusu sala za usiku ndani ya Ramadhani na nje, akasema salatu laili mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Ukiogopa alfajiri inakuja, swali rakaa moja ya witiri, nenda kapumzike, uswali sala alfajiri, uingie mingioni.
Pana swali hapo kidogo tuwasaidie watu. Kwa maana hakuna mpango maalum wa kuswali swala zile za usiku.
Hakuna kiwango maalumu cha tarawehe, ubavu wako tu.
No. Na zile tahajjudi
Ukiwa na ubavu tu
we swali tu.
swali tu. Umeweza 11 ndo hizo hizo kwa uvivu wako, lakini usiseme kwamba wewe ndo suna sana, wewe mvivu sana. Kwa sababu hizi rakaa 11 sasa hivi zinakimbiliwa. Kwa sababu ya nini? Watu wanawahi mambo mengine. Yapo mambo chungu zimezuka hapa. Kuna mpira Mnazi Mmoja, kuna hivi, kuna fanya nataka kucheza pale. Hakuna mechi Mnazi Mmoja tunacheza. Unaona? Sasa ukipiga rakaa 11 unawahi mechi. Kwa sababu jamani, hizo rakaa 11 alizokuwa anaswali Mtume, nikwambieni hizo 8 kwanza. Rakaa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, msalieni Mtume akisoma surati al-Fatiha, alafu inafuatia surati al-Baqara yote.
Allahumma salli ala
Tena yule alikuwa anasoma waratili, ile amri waratili al-Qur'ana tartila, ndo anavyosoma yeye Mtume. Al-Baqara, Ala Imran, An-Nisa, Al-Maida, rakaa moja.
raka moja.
Katika hizo rakaa 8, rakaa moja hiyo. Ikipigwa rakaa ya pili, ikipigwa rakaa pili itakuwaje? Unajua yasije yakatokea ya msikiti wa Manyema. Pale Manyema kulikuwa na mzee mmoja, akili yake hivyo, Mungu kampa mtihani, kachelewa kusali, yeye akawa masbuku,
Nasbu.
anakamilisha. Watu waliochelewa wamemuunga yule mzee, kahisi kwamba nyuma yangu watu washajipanga wanaswali nyuma yangu. Unaona hivyo? Akatizama, akaona, akawa time, akawapeleka kwenye sijda. Walivyosujudu yeye akainuka akaondoka moja kwa moja. Manyema. Wanaomuweza wakamuuliza, we bwana vipi? Ulikuwa unaswalisha alafu watu umewacha kwenye mataa namna gani? Sema, he, mistari mitatu minne mimi mambo yale naweza Jongo yale. Yaani kuswalisha safu zote zile anaweza Jongo, mimi naweza kuswali peka yangu tu. Sasa Mungu amrehemu yule mzee, maana akili ndio hivyo, lakini kafia msikitini. Mungu amrehemu.
Maskini, maskini. Amin ya Rabbi, amin.
Na hata hivyo alikuwa keshafutiwa toka hali yake ile, Mungu alimfutia, kalamu ilikuwa imesimama. Lakini alisema hivi, jamani, swala za kuswalisha watu wengi anaweza Jongo, Mimi naweza peke yangu, sasa mimi najiungaje?
Maskini.
Sasa na leo hapa Imam Uthman Khamis akiswalisha sala ile ya Mtume ile watamwacha kama yule mzee alivyo
Kweli Sheikh.
watamwacha yeye sasa.
Kweli Sheikh.
Maki yule mzee aliwaacha yeye, lakini hapa maamuma watamwacha imamu, akigeuka atakuta msikiti mweupe.
Kabisa Sheikh.
Kwa hiyo twendeni kama alivyokwenda Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Masahaba hawezi kuzusha, ni waadilifu, ni waaminifu, hawawezi wakazusha. Kwa hiyo rakaa 23 ndo zenyewe, rakaa 13 ndo zenyewe, rakaa 11 ndo zenyewe. Watu wamekwenda mbele zaidi ya 40 ndo hizo hizo. Sasa tofauti hii mimi ndio inayonipa, yani sipendi. Na kila mwenye akili anakuwa hawezi kupenda. Waislamu tuwe tofauti ndani ya kitu kimoja, swala moja. Na hiyo hiyo ndio aibu itakayotokea siku ya mwezi 29 au 30. Vitatokea vyombo vya habari vingine vya taasisi tu vitatangaza mwezi wa kitaifa, wa kimataifa. Jamani, mwezi wa kimataifa, kila jambo la kimataifa linakuwa na kituo chake. Ukisikia Umoja wa Mataifa, New York. Umoja wa Mataifa wapi?
New York.
New York. Sasa huu mwezi wa kimataifa wapi? Kwa sababu Maka hakuna, Madina hakuna mwezi wa kimataifa, Baitul Maqdis hakuna mwezi wa kimataifa. Huu mwezi wa kimataifa wapi? Sasa wacha niseme neno la mwisho hapa, alafu nikwacheni muulize mtakavyouliza, kwamba kama
Maswali leo Sheikh, leo hata mimi nimejisahau. Naona muda unaenda maswali Sheikh. Nimejisahau.
nasema naomba mninukuu, ninukuuni tu kwa hizo simu, kwa kalamu, ninukuuni. Nasema kama Jongo, kama ilivyokuwa ukiingia katika sala kabla ya imamu wako umekosa jamaa, na inawezekana na sala yako ikawa batil. Kama ilivyo ukitoka kwenye sala kabla ya imamu wako sala yako ni batil, na ukitoka katika Ramadhani kabla ya kiongozi wako wa dini katika nchi yako ukaswali Idi, Idi yako itakuwa batil. Nirudie tena,
Hapo rudia hapo.
kama ilivyo ukitoka, tumekubaliana hapa, ukitoka katika sala kabla ya imamu wako, licha ya kuwa umemaliza tashahudi, lakini imamu wako hajasema salamu alaikum, wewe ukatoka, kesho yake ukenda kuswali Idi. Mimi Jongo nasema, Hamid Masud Khatib Jongo nasema kwamba Idi yako batil na saumu yako imepungua, unadaiwa siku moja ile ambayo umemwacha imamu, kwa sababu wewe uko Tanzania na kiongozi wako yupo anaitwa Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, ndiyo shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, ndiyo kiongozi mkuu wa dini katika nchi hii, ambaye tunawajibika wajibu katika mambo ya utendaji, lazima tutende nyuma yake. Katika mawazo na kufikiri, kila mmoja afikiri kivyake, na mnao uhuru wa kusoma Mkaelewa hivyo mlivyoelewa, na mnao uhuru wa kusema, uhuru wa kusema mnao, kuzungumza mawazo yenu mlionayo, lakini kutangaza mwezi, kuwatangazia kesho Idi bila ya permit ya imamu mkuu, shekhe mkuu, mufti mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, itakuwa funga yako imepungua siku moja, Idi yako batil, kwa sababu umeasi,
He, kazi. Sallu ala nabi.
umevunja umoja wa Watanzania. Waislamu wa Tanzania tuna wajibu wa kuwa wamoja, kitu kimoja, kufikiri na afikiri mtu kivyake. Na ndio maana hapa mpo hapa, kuna watu kesho wana jambo lao upande wa kijani, kuna watu wengine wana jambo lao upande mwekundu. Yaani kuna humu msikitini, kwa sababu mtu ukimuuliza wewe nani, ataka mimi mnyama. Humu msikitini ukimuuliza wewe nani, asa mimi mnyama. Unaona? Na mwingine ukimuuliza wewe nani, asa mimi kanda mbili. Yaani huku mnyama huku kanda mbili. Wala haimuumizi mtu hiyo. Jambo lake hilo. Haimuumizi. Kwa sababu mwenyewe kishajiita mnyama. Sasa wewe una jambo hapo? Mwache. Na mwingine anakuambia mimi kanda mbili. Unaona? Yaani kanda mbili itaua mnyama. Na mnyama anasema ataua kanda mbili. Hiyo kanda mbili hata ukiua ina roho. Kanda mbili ina roho. Simeshakufa zamani. Sasa mambo yani naomba kwamba yale tuachane nayo. Sisi ni Waislamu
Naam.
na tunahitaji umoja na mshikamano baina yetu, na hatuwezi kuwa na umoja na mshikamano bila ya kuwa nyuma ya kiongozi mmoja. Inaruhusiwa sana watu kuwa na taasisi zitakazofanya mambo kadhaa kuchangia ujenzi wa dini. Taasisi ziwe ni juhudi za kila Muislamu kuchangia ujenzi wa dini ya Kiislamu na kutoa huduma za kijamii katika nchi yetu. Hilo zuri. Lakini taasisi ya dini iwe kazi yake kupiga vita mufti na kutangaza mwezi. Yani mufti. Tena mtu mwingine anaweza kuja pale ofisini, anakuja, wewe ndo kiongozi wetu, wewe ndo mufti wetu, wewe bwana ndo wewe ndo wewe. Ujue huyo ana jambo lake, anataka mufti asaini. Akisha saini mufti, limepita jambo lake, naye anakwenda kutangaza mwezi. Wewe bwana, jana ulisema huyu ndo kiongozi wako, leo tena wewe unatangaza wewe mwezi kabla yake. Mimi Jongo nasema haramu kufanya hivyo, mnapata dhambi.
Anayekutaka kukujua uharamu wake akutafute.
Hata hapa hapa ndio tunazungumza hivyo, haramu, kwa sababu Mungu amesema qul ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Chuma iko mwanachuoni. Waati.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man kharaja min amiri an amirihi shay'an shibran famata mata mitatan jahiliya, mwenye kutoka kwa kiongozi wake kwa shubiri moja tu, akifa anakufa ufaji wa kijahilia. Amesema Mtume hayo. Kwa nini unajitoa? Na mambo ya kujitoa toa kwa kiongozi, hizo si tabia za ahli sunna wal jamaa, ni tabia za makhawarij. Sasa tumekuwa makhawariji sisi.
Hawajui khawarij.
Al-khawarij ni watu waliojitenga kutoka katika kundi la Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, na wakamkufurisha Sayyidina Ali, na wao mpaka leo wanajihusisha kujitoa kwa kiongozi na kumpiga vita. Sasa tumejiunga na kundi hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kabla sijasimama na kuombeni tufikirie upya. Waislamu Tanzania Leo tunaonekana kama ni wanyonge hivi, yani ni vijitu visiokuwa na nidhamu, yani dharau dharau tu, yani watu wanatudharau. Hatutazamwi kwa jicho la heshima. Sababu kubwa ni huu mgawanyiko wetu. Sababu kubwa ni mgawanyiko wetu, na sababu kubwa ni kule kutokuwa na kiongozi tunayemfuata, na yule kiongozi anakuwa dhaifu, tunamdhoofisha sisi. Hakuna adui mwingine anayemdhoofisha yule, sisi ndo tunamdhoofisha. Kama tungalikuwa tuko naye pamoja, yule angepata nguvu za ajabu, na hayo yote mnayoyadaidai katika magazeti na wapi wapi yangelipatikana. Mnaandika andika nyinyi katika magazeti, hata leo kuna magazeti mnaandika andika andika maneno tu. Atakusemeeni nani? Nani atasema? Ikiwa mufti wenyewe wewe mwenyewe ushamdharau, ikiwa baba yako unamtukana, wauni wengine watakosa kumtukana babako? Watamtukana tu. Lakini ikiwa baba yako hata chizi, lakini mwenyewe unamheshimu, watu wengine watathubutu kumchezea? Hawathubutu. Sisi tuna wajibu wa kumuunga mkono mufti, kuwa naye pamoja, ndio tutampa nguvu. Tukiwa na jambo tuna masononeko nalo, yeye atatusemea, atakuwa na uwezo wa kusema. Kwa hali hii tumemziba mdomo, hawezi kusema. Atafuturu, atakwisha, huyo anaondoka. Na si wajumbe wa baraza la ulama hivi tutafuturu, tutakwisha, tunaondoka. Kama pana bahasha tunachukua bahasha, unaondoka bahasha.
Kama kuna nini?
Tachukua bahasha huyo, naondoka na kwenda kujidai nami kwa mke wangu, bana nani, chukua 20,000 na nini. Ndio. Nitaacha bahasha mimi. Nimekuja mjini hapa kutazama taa, nimefuata bahasha hapa. Kila mtu watu wamekuja mjini kutafuta bahasha, maswali haya, leteni maswali.
Maswali. Sheikh, kuna swali hapa kabla ya swali hili kwanza. Kuna mama aliuliza swali, naona wiki iliyopita hajaridhika bado. Anasema anaomba ufafanuzi kwa kuwa umezungumzia umuhimu wa kumfata kiongozi wa dini. Kuna nchi fulani sihitaji, anasema Afrika, lakini palitokea maafa kuwa jua ni kali sana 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 kupindukia kiasi ambacho serikali yenyewe ikasema watu wasitoke nje ya nyumba, na vyombo ambavyo wanatumia wanadamu, magari ni tayari yalikuwa shaanza matairi kuungua moto, jua lilikuwa ni kali ambayo hawajawahi kuliona tokea wamezaliwa nchi ile. Yani kadhi mufti wa nchi ile akawafunguza watu mchana saa 5, anasema kwamba ilikuwa hali imekuwa haiwezekani, watu watakufa, na walikaa lakini shura na mashehe pamoja na madaktari wakasema kwa hali hii tutadondosha watu. Sheria anasema ya Kiislamu, dharura ya namna hiyo ikitokea inamruhusu kadhi au mufti kufanya hivyo.
Huyo mufti anaelewa anachofanya wewe. Huyo mufti anajitambua, anaelewa anachofanya. Hakuna saumu ya kumwangamiza mtu. Mungu anasema katika Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na hao aliowafunguza na Lailatul Qadri wataipata. Hao waliofungua na Lailatul Qadri wataipata.
Sikilizeni ilmu jamani, sikilizeni ilmu.
Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim.
Hiyo ndio heshima ya kiongozi wa dini. Ana uwezo mpaka kukufukuzisheni aki.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, Qur'ani inasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah.
Sheikh.
Mwizi mwanamme au mwizi mwanamke wakiiba wakateni mkono. Wakati wa Sayyidina Umar pametokea na janga la njaa, ukame na njaa. Kaletwa mwizi mbele yake akasema hakuna kumkata mkono, kwa sababu huyu shubha hatujui kaiba kwa hulka mbaya ya wizi au kwa sababu ya hii njaa.
Ndio hukumu ya kiongozi hiyo.
Kiongozi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kasema hamna kumkata mtu nje.
So nakatakata tu mikono hapa.
Aya kaisimamisha.
Jamani, mnasikia ilmu leo hii?
Aya ya Qur'ani kasema hii aya kwanza, subiri, hapa sio mahala pake. Kwa hali hii hatuwezi kumkata mtu mkono.
Darasa lini taraha kweli kweli. Hai, lakini muda ndo unanitupa mkono mimi. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Abasi,
Naam ndugu yangu.
Sheikh wetu wa msikiti wa Mtoro, wallahi tunashukuru ni sana namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkur nas wala yashkur Allah, asiyeshukuru mwanadamu hata Allah hawezi kumshukuru hata mara moja hawezi, kwa kutuletea kigogo kama hiki, mpenzi wetu kadhi wa baraza la ulama.
Naam bwana. Asante.
Wallahi alhamdulillah, tunashukuru inshallah.
Amin.
Najua swala ambalo niko nalo, najua takriban watu kama asilimia 80 wako nalo swali hili ambalo nataka kuuliza. Nakumbuka 2016 mimi nilikuwa nje ya nchi, inawezekana labda kwa South Africa hivi miaka hiyo. Sasa hiyo kuna hadithi sahihi ya Bwana Mtume anazungumza kwamba sumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi fa in hum alayhim fa akmilu iddata sha'bana 30, fungeni kwa kuona mwezi pia mfuturu kwa kuona mwezi. Mwezi huo kama bado hujaonekana basi kamilisheni siku 30. Sheikh Abasi, nakumbuka yani mwezi siku hiyo umeonekana wa live kabisa, mwezi ndio ule. Ila sasa kadhi, astaghfirullah, mufti akazungumza kwamba sisi kesho hakuna kufuturu, sisi tutafuturu kesho kutwa. Sasa ulizo langu ni hili pale, tufate hiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima labda tufate sauti ya mufti wa nchi hiyo. Ni wapi mahali kuna ukweli? Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama nimemuelewa kwamba alikuwa South Africa, mwezi umeonekana, lakini kadhi au mufti akasema kesho tuendelee kufunga. Labda pengine haukufuatwa utaratibu. Mwezi unawezekana ukaandama na wakauona watu waliouona. Utaratibu wanatakiwa wende kwa kadhi au mufti, kama nidhamu yote wanayoitumia, mradi wende kwa kiongozi mkuu wakatoe ushahidi wa kuona kwao, wakathibitishe kuona kwao mbele ya yule bwana. Na yeye akiwa kubali hawa, akiwa kubali atatangaza yule kiongozi kwamba kesho Idi. Asipowakubali, japokuwa wameleta ushahidi wa kutosha, lakini yeye hakuukinai, wale watafungua kisirisiri, lakini hawatakiwi watangaze chochote. Wale waliouona wenyewe kwa uhakika, hawana shaka, lakini shahada yao imekataliwa na kiongozi, wao watafungua, lakini hawaruhusiwi kutangaza. Na ninachozungumza hapa mimi, tatizo la kutangaza sio tatizo la mtu kafunga au kufungua, tatizo la kutangaza, kwa sababu kutangaza ni jambo muhimu kubwa sana. Tunawagawa hata watumishi wetu wa serikali. Sasa ajue kwamba kesho Idi si Idi, au hata serikali tunaihangaisha. Lakini kwa kuwa serikali alhamdulillah, kwa sisi kwetu hapa serikali inajua kuna taasisi ndogo ndogo na kuna baba lao Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ndio yenyewe wao wanasikiliza yule baba lao nani? Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Kwa hiyo huko uliko yaona we hayo, inawezekana wao hawakuheshimu mamlaka zao za kidini, wakajifanyia mambo ovyo. Muislamu yoyote hapa anatakiwa akiuona mwezi afanye taratibu za kufikisha kwa mufti. Taratibu zenyewe, kwa mfano hapa unawasiliana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim, yeye ndio katibu wa kamati ya kuonekana ya kufuatilia mambo ya mwezi, ndio kamati, ndio katibu. Wasiliana naye, Hukumpata yeye moja kwa moja, mjumbe wake wa baraza la mashehe huyo hapa huyu, na mwingine huyo hapa huyu. Hawa wote unaweza kuwasiliana nao na ukaweza kuwathibitisha, bwana we, mimi na fulani na fulani tumeuona mwezi, njoni. Alhadi shekhe wetu wa mkoa ataleta taarifa kwa mufti, au ukiwa na mawasiliano na mufti moja kwa moja, mpigie mufti, mwambie nimeuona. Lakini uelewe yeye anayo haki ya kisheria kukubali kuona kwako na kukataa kuona kwako kwa vigezo vya kisheria alivyo navyo. Umenielewa eh? Haya.
Ina maana hapo tuwasaidie watu kwamba si kila mtu ambaye atakuwa amemuona mwezi anaweza kukubalika kisheria kauli yake.
Hapana.
Sawa. Swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
alafu huko.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma. Swali langu ni kama ifuatavyo. Sheikh, umestadili kwa aya unayosema kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulil amri, maksudi huna viongozi wa dini kwanza.
Kwanza. Alafu ndio viongozi wa dunia.
Naam. Sasa swali langu linakuja, kuna baadhi miongoni mwetu sisi Waislamu wanasema mwezi kutangazwa na mufti wetu wa Tanzania hapa, wao wanasema huyu ni mufti wa serikali, na wakistadili kwamba wao wanafuata mwezi wa kimataifa kwamba Saudia ndio kitovu cha dini, wakistadili kwamba Al-Kaaba iko Saudia, kila kitu iko Saudia. Je, Sheikh, kuna dalili yoyote kwamba kwa kuwa Al-Kaaba iko Saudia ndio mwezi ukionekana wa kimataifa tufuate Maka tu, hali ya kuwa ndio Al-Kaaba iko kule?
Asante.
Je, tunaomba ufafanuzi zaidi inshallah.
Nataka nikwambie kitu kimoja, labda huyo mtu yuko ndani ya mtungi, lakini kama yuko hivi hivi, hayo anayosema haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Kila nchi, baraza kuu la Waislamu katika nchi ile lazima linafanya kazi pamoja na serikali. Kila nchi, baraza kuu la Waislamu katika nchi ile linafanya kazi pamoja na serikali. Sasa huwezi ukamtoa mufti wa Tanzania asifanye kazi pamoja na serikali. Lazima afanye kazi pamoja na serikali, na serikali katika mambo ya dini inamsikiliza yule. Katika mambo ya dini serikali inamsikiliza yule, hawaisikilizi. Ndio maana hizo taasisi nyingine zinatangaza mwezi, lakini serikali inaendelea kufanya kazi. Lakini akitangaza mufti, serikali inasema kesho holiday. Duniani kote mabaraza yote ya dini yale yenye akili huwa yanafanya kazi pamoja na serikali yao. Msianzishe ugomvi baina ya watu wa dini na serikali, mtakuwa hamfiki. Ufiki. Huwezi ukawa mufti hapa kweli kweli mpaka kwanza serikali nayo ikutambue. Hata mimi imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, nimechaguliwa, nimeteuliwa na Wamanyema. Unasikia bana? Serikali inanitambua kwamba imamu wa msikiti wa Manyema. Ujue kwamba serikali leo ikisema yule asikae pale, sikai.
Hiyo kweli.
Ujue hilo. Serikali kama ikiamua kunigomea nisiwe imamu wa msikiti wa Manyema, hata kama mnanipendaje pale, sikai. Kwa hiyo lazima na mimi niendane sawa sawa na serikali, kwamba serikali inakwendaje na mimi niende hivyo hivyo, ila katika maasi. Siku serikali ikitangaza pombe halali, mimi nitasema haramu. Siku serikali ikisema pombe halali, ndio siku zote serikali inasema pombe halali na kunyweni, na inahimiza watu kunywa, lakini mimi ninasema haramu, msinywe, ni haramu, haramu ni haramu.
Masha.
Hichi hapa si chombo hichi cha habari. Serikali ishasikia kwamba Jongo anasema pombe zote haramu. Hichi hapa chombo cha habari hichi, serikali ishasikia Mjongo anasema kamari zote haramu. Serikali ishasema, ishanisikia nasema kwamba kubeti haramu. Wenye kubeti hawanigusi, serikali hainigusi, kwa sababu serikali inanikubali, wenye kubeti wenyewe wananikubali kwamba huyu shehe wetu, unasikia bwana. Na hili analosema linatoka katika Qur'ani na Sunna.
Ukileta uchochezi, serikali inakula sahani moja na wewe.
Inafanyaje?
Ukileta uchochezi, serikali itakula sahani moja na wewe, na utapaona pachungu hapa, upana wote huu utapaona pamebana.
Kwa hiyo tuiheshimu serikali.
Iheshimu serikali, iheshimu mamlaka.
Asante. Swali lingine,
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
jitambulishe jina lako,
Naitwa Ustaz Dr. Khamis Ibn Uleji, mkazi wa Kariakoo hii.
mkazi wa wapi?
Kwanza Sheikh Hamid Jongo, Mwenyezi Mungu akupe umri, akupe afya inshallah.
Amen.
Sisi tumepishana kwenye matwari, kwenye masuala ya mwezi, na wengine tumejaliwa kuoa hao hao ambao wao wanafuata Saudia, wanafuata wapi, hivyo ndivyo tulivyojaliwa kuoa wake wa namna hiyo, alhamdulillah. Sasa nina maswali mawili. Na mgongano wa kwanza na mke wangu kwamba tunapotoka kuja katika kutafuta kiamul laili ili kupata usiku wa Lailatul Qadr, yeye anakuwa yuko na 24, mimi nina 23. Yeye anakuwa na 24, mimi ninakuwa na 23. Na Lailatul Qadr nadhani ni moja, na nadhani ndivyo ilivyo. Sasa sijafahamu bado hapa Lailatul Qadr ziko mbili, labda siku ambayo yeye 23 yake anapata Lailatul Qadr yake kwa mfano, au mimi 27 yangu ile napata Lailatul Qadr yangu ambayo yeye ana 28, mimi nina 27, au yeye anakuwa na 27 anapata kwake, mimi nina 26. La kwanza hilo. Alafu la pili hapa katika Idi hapa mwishoni hapa tunaambiwa anayekula ndani ya Ramadhani Idi huyo kapata dhambi. Na vile vile wengine wanasema sasa vile vile ikishafika wao sasa ndio nini yao wanasema bwana wewe umefunga ndani ya Idi vile vile unapata dhambi.
Siku ya Idi.
Hapa kidogo shekhe tupumulie hapa tukae sawa.
Asante, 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 asante.
Asalamu alaykum.
Waislamu nisikilizeni. Lailatul Qadri hii moja, kama vile ile saa ya ijaba inayopatikana siku ya Ijumaa katika kile kipindi ambacho imamu anapumzika, saa ile ni hii moja. Lailatul Qadri iko mikononi mwa Allah
Allahu akbar,
na ataipata yule ambaye Mungu amemridhia,
Allahu akbar.
na Mungu anamridhia ni yule ambaye anamfata imamu wake wa nchi yake. Mungu radhi zake ziko kwa yule ambaye yuko pamoja na imamu wake. Kwa hiyo Lailatul Qadri itapatikana kwa yule ambaye yuko sawa sawa na imamu wake katika nchi yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ikiwa mwanamume au mwanamke atizame tu yuko pamoja na nani, yuko pamoja na imamu mkuu wa nchi au yuko imamu mkuu wala kusikojulikana. Kama yuko imamu, yuko pamoja na imamu wa mkuu wa nchi na radhi za Mwenyezi Mungu ziko hapo, ndo kwenye Lailatul Qadri hapo. La pili nini? Anayekula anasema wewe unakula siku ya Idi, unamsema mwenzie anakula nani? Hapana. Siku ya Idi ni siku ile ambayo kiongozi mkuu wa dini katika nchi yetu anatangaza kuwa kesho Idi ndio siku ya Idi. Ama ye siku nyingine inakuwa siku ya mbishi, na mbishi hafaidi ila siku ya Idi.
Swali lingine.
Assalamu alaikum Sheikh Jongo.
Msalam.
Kwa jina namjua.
Unamjua wewe?
Najua.
Umemwona wapi?
Tunaona madarasa.
Ah, inshallah. Nyanyua sauti yako.
Kwa jina naitwa Ramadhani Rashid.
Naam.
Mimi nilikuwa na swali kidogo nje na mwezi na mambo ya ikhtilafu hizi.
Naam.
Qurani inasema shikamaneni katika kamba ya Allah wala msihitilafiane. Sasa kwenye huu uongozi ambao upo, baraza ambazo linatuongoza sisi Waislamu kwa ujumla, baadhi ya viongozi na wengine ambao hawana uongozi, inaonekana kuna labda maneno fulani ya viongozi wanawachongea wenzao juu. Hii kwenye hili baraza ili hizi ikhtilafu kabla kwa
Swali nalikatisha. Swali nalikatisha.
Linaenda siko. Twende swali lingine. Swali linaenda kwenda lina discussion. Hapana Sheikh. Hapa na mamlaka Sheikh nimepewa na kuendesha hiki chombo kwamba nikishalikata swali halirudi huko.
Haya. Kweli.
Twende mbele, swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa Muhammad Abdul Qadir. Swali langu, nipo katika familia kwamba umesema Sheikh, na ndo ilivyo kwamba mwanaume katika familia ndo
Nyanyua sauti kidogo.
Kiongozi.
kiongozi. Sasa je, kwa yule ambaye labda hatoi, yani baba hatoi maamuzi, yani labda unajua, unaona kabisa baba anatakiwa afanye maamuzi, lakini hafanyi maamuzi, anayefanya maamuzi ni mama. Sasa labda kuna lingine, labda anatakiwa tu afanye maamuzi baba kama baba, lakini hawezi kufanya maamuzi mpaka mama anafanya maamuzi. Hii iko vipi labda katika ile maamuzi?
Yaani mwanamume hana kauli katika nyumba.
Naam.
Nyosha maneno. Si hilo swali jepesi tu. Nini hukumu ya mwanamume ambaye hana kauli katika nyumba, au sio?
Mwanamume ambaye hana kauli ndani ya nyumba yake, tukijua sisi mtaani tukae naye tumfundishe namna gani anakuwa na kauli kwenye nyumba yake, ili aipate ile arrijalu qawwamuna ala nisa. Lakini pia wanawake nao wana haki ya kuwa na kauli katika mambo yao, katika mambo yao mle mle ndani. Sasa mambo yale pia na wewe mwanamume ukisema una wewe uyakalie juu na yale, pengine utaharibu. Kwa hiyo utachunga mambo kutokana na hali halisi ilivyo, usije ukasonga ugali mwenyewe. Ehe. Maana usije unajua unatakiwa uwe mwanamume lakini usiwe na mfumo dume. Unatakiwa uwe mwanamume, na ndio hii anaitaka Mungu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Na arrijalu, unaona wanamume wengi, qawwamuna wengi, lakini anayekusudiwa yule mmoja mwanamume ndani ya nyumba yake, lakini umetajwa kwa wingi. Upate kujijua kwamba wewe mwingi. Sasa alafu mwenyewe akajifanya akawa mdogo mmoja, hiyo tatizo lake binafsi hilo. Huyo aombewe dua huyo, inabidi azinguliwe. Azinguliwe mwanamume kama huyo. Umeelewa eh? Haya. Swali la bwana sasa
Wa katika jamii namna hii, simama, kuna haki za watoto. Ikiwa kuna mtoto mwingine pia atajitokeza mwenye kuuliza swali, inabidi tuionyeshe dunia na jamii kwamba watoto wana haki, kwa sababu ndio wanasoma.
sana.
Auliza swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Raihan Daud.
Naam.
Nataka kuuliza kama imam yuko kwenye tahiyatu na maamuma yuko hivyo hivyo. Sasa maamuma yaani yuko tahiyatu, alafu maamuma akashamka, je, swala hiyo itakubalika?
Yani imamu yuko kwenye tahiyatu, huku nyuma maamuma sio kashamka, kasimama
Tahiyatu.
Kaondoka, katoa salamu kaondoka.
Akasimama juu.
kasimama juu.
Aha, rakaa ya tatu. Kwa tashahudi ya kwanza hiyo. Kwa hiyo maamuma anainuka kwenda kwenye rakaa tatu kabla imamu wake. Ndio kishaharibu hivyo. Hamna kitu.
Inshallah Mungu atakujaza kheri.
Acheza. Swali zuri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Kwa jina naitwa Twalib Amandi, ni mkazi wa Pugu, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya Ilala. Nauliza swali, Shekhe, kunyoa ndevu ni haramu?
Naam.
Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini jambo la pili nilikuwa naulizia pale, tumeeleza katika ile namna ya kuhalifu viongozi wetu, namna ya kuhalifu viongozi wetu, kaonekana tukazungumzia makhawariji pale, lakini tukisoma tunakuta si makhawariji peke yake walimuhalifu Ali, tukaona kuna Banu Umayya katika hali namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia katika swala la uhalifu, tunaona watu tunawazungumzia sana makhawariji, lakini naona kuna zaidi ya makhawariji, kuna Banu Umayya na namna hiyo inshallah.
Asante. Sawa. Asante sana. Swali la kwanza akasemaje? Kunyoa ndevu.
Kuna kauli za wanazuoni. Kwanza huko kuweka ndevu wengine wanasema ni sunna, na kauli hiyo inanasibishwa kwa Ash-Shafi'ia. Unasikia bana? Kwa hiyo kama kuweka ndevu ni sunna, kunyoa mwisho wake itakuwa karaha tu, wala haiwi haramu. Unaona hivyo eh? Na wengine wanasema ndevu kuziweka ni wajibu, fardhi aini kabisa. Kwa hiyo kwa kauli hiyo kunyoa ndevu itakuwa haramu. Unaona hivyo? Swali lako nafikiri limejibika. Kuhusu watu kujitoa kwa imamu, unasema Banu Umayya walijitoa kwa imamu. Banu Umayya kwa kumbukumbu zangu hawakujitoa kwa imamu, bali Muawiya mwenyewe Ibn Abi Sufyan alikataa kuongozwa na Ali ibn Abi Talib, akaunda dola yake kule. Hakujitoa, kaunda dola nyingine. Ule ni mgogoro, unasikia bwana, wa kibinadamu, ni mgogoro wa kibinadamu ambao wote hawakutoka katika aqida. Lakini hawa Khawariji na wala Bani Umayya au Muawiya hakumkufurisha hata siku moja Ali ibn Abi Talib, wala Banu Umayya hawakumkufurisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini Khawarij wamemkufurisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo ndio tofauti iliyokuwepo. Mimi sikumbuki kwamba wale walitoka katika hukumu, bali ilitokea mgogoro wa kisiasa ambao ukazalisha mambo yale ambayo wewe unayajua.
Asante sana, asante sana. Nafikiri ni swali la mwisho kwa kuwa tumeweka ahadi ya kuombeana dua, ahadi ya kuombeana dua. Basi tunaomba shekhe utatuelekeza leo dua gani tufanye kuliombea taifa letu, kumwombea mzee wetu huyo ambaye mlezi wa msikiti huu. Lakini dua ya leo italenga moja kwa moja kwa watu ambao wenye magomvi ya familia.
Ndio kweli.
Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa Ramadhani, nyanyueni mikono mnaotutazama ndani na nje ya Tanzania kwa kipindi hiki. Msikiti wa Mtoro unaomba dua kila mtu aliyogongana na familia yake, familia zikiwe sawa sawa, zipatane na zielewane. Na pia kila mtu ambaye ana matatizo na watoto wake, Mwenyezi Mungu amnyoshe. Sheikh, tunaomba tuombe dua kabla ya kufunga kipindi, ikiwemo na taifa letu.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aslih dhata bainina. Allahumma aslih dhata bainina. Allahumma aslih dhata bainina. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imaman. Allahumma ya rabbal alamin. Allahumma inna ibaduka abna'u ibadik, nawasina biyadik, madin fina hukmuk, adlun fina qada'uk. Nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak, au anzaltahu fi kitabik, au 'allamtahu ahadan min khalqik, au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak, an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kaffaratan li sayyi'atina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Naomba tutulie kidogo. Tangazo. Tunatangaziwa swala ya Idi kitaifa itafanyika Mnazi Mmoja kutokana na muandamo wa mwezi tarehe 13 au 14, na baraza la Idi siku hiyo hiyo Karimjee Hall, ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Tanzania ndio atakayekuwa mgeni rasmi saa 8 mchana Karimjee Hall. Asante sana kutoka studio zetu kule ZBC2, wema unaoendelea, nikiwa hapa mimi mtumishi wenu dhaifu kabisa katika Uislamu, Masjid Mtoro Abbas Ramadhani Abbas, pamoja na wasimamizi wenzangu wa kipindi hichi Mahbub Al-Haddad Sharif na muongozaji matangazo Bwana Mwanga Juma Juma Amir, ambaye anatuongezea mambo yetu haya, bila ya kuwasahau Wapiga picha wetu Nuddin Msindo, Hassan Nasib na Qasim Sheri. Bila ya kumsahau tena mpamba picha wetu hapa Faisal Qasim Lodi, na bila ya kuwasahau tena watumishi wa msikiti huu Bwana Awadhi Salum ambaye anahakikisha mambo yote ya msikiti, mafeni na kila kitu yanakaa sawa, yupo hapa vile vile, na kaka yetu mpenzi Bwana Azizi Salum. Mkitutaka sisi moja kwa moja tutafute katika YouTube Azam TV TZ, utakutana pale na Busati la Mtoro. Bila ya kusahau tuko naye pia leo Sheikh Athmani Khamisi. Kesho itakuwa ni mada ya ndoa, kwa sababu ilikuwa haikumaliza, ili Sheikh Athmani Khamisi aje kutueleza nini eda. Kwa hiyo wache tumalize kwanza ndoa. Hivyo kesho tutakuwa na Sheikh Athmani Zuberi pamoja na mtoto wa Sharif Musawa, Sheikh Al-Habib Said Musawa, Tahir Musawa, mtoto wa Sharif Musawa Tanga. Hao watatawalia mada kesho, na hapatakuwa na lecture. Wataanza maswali yote ambayo yalikaa kiporo. Ziko mada zinasumbua watu katika jamii, hivyo tunakimbizana na muda zipate kumalizika, kwa sababu tuna mada ambaye haijaguswa kabisa, ambaye tunaitegemea kuja kuizungumza Sheikh wetu Sheikh Athman bin Khamis. Pamoja kuna kipindi ambacho nitajitahidi kupanga kama itawezekana. Ndugu watazamaji, kuna maswali mengine pengine yalikuwa hayajawekwa wazi vizuri, watu yamewapa tabu. Tunataka kuweka kipindi ambacho cha kujibiwa maswali yote tokea Ramadhani ya kwanza ilipoanza Busati, ambayo yale maswali kuna watu yamewapa mushkil. Tutapanga meza ya mashekhe, kila mashekhe kumpa maswali matatu matatu, lakini hatutotoa spika kwa sababu tunataka kujibu maswali ambayo pengine yameleta kidogo mushkeli wa kufahamu. Katika akili za kufahamu zinatofautiana. Tutakutana insha Allah katika salat al-isha. Wama alaina illa al-balagh al-mubin wa ila al-liqa.